Bunge power! Bunge power! Mimi sina mambo mengi ya kusema. Nimesikia hapa wameanza kusema bye bye, na mimi nataka kwanza niwaambie, nimekuwa nikiongea kuhusu Githinji huyu, lakini sasa mkubwa wangu my party leader alituambia tuache siasa za matusi, na kutoka sasa tutakuwa tunaongea kuhusu facts. Na fact number one, Bwana Speaker, mimi nimesikiza gavana wa hapa juu Samburu akiambia Ruto direct kuwa wewe William Samoei Ruto, make sure umeua huyu contractor. Nataka kujua hivi, alisema huyu contractor Ruto muue. Nataka tuambiwe hivi, sisi tukisema Ruto ni muuaji, munasema sisi ni wabaya na tunashikwa. Huyo gavana huyo mbona asishikwe? Unajua haki ingie kwa kila mtu. Huyo ni gavana mzima. Gavana ikiwa gavana anajua Ruto ni muuaji. Juu kwa hiyo mahali walikuwa wanaongea kulikuwa na watu wengi hivi, mbona hakumention mtu mwingine? Aliona tu Ruto. Hapo tunaachwa na question mark. Na mimi nataka kuambia hivi, wewe, mimi nataka kuambia kuhusu debate ambayo mmejaribu kuichachisha kuhusu Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua. Honorable members, niwaambie Uhuru Kenyatta habebangi chuki na anaga ubaya na mtu yoyote. Hata kama Rigathi Gachagua alipanga mbuzi zake ziibiwe, akaenda akapeana certificate na title deeds za shamba lake, Uhuru Kenyatta alimsamehea. Na wale ambao wanasikia vibaya zaidi ni hawa watu wa State House. Wanashindwa hawa simba wawili wakishikana hivi. Bwana, si mnaona hapo wanyama wengine wameanza kuumia. William Samoei Ruto, your time is over. Your time is over, William Samoei Ruto. Hawa wananchi hawa wanajua vizuri kuwa wewe ulitengeneza scam na kitu inaitwa affordable housing, kitu ya kunyang'anya tu wananchi pesa, kisha akienda itolewe. After amekula kula affordable housing, ameanza kusema pesa ambayo nchi imepewa na World Bank, amejitengenezea programu yake anaiita Nyota. My friend, sisi hatutaki hiyo nyota yako, hiyo nyota yako hatuitaki. Ati vijana wanapewa 50,000, nashindwa kwani ni wagani hao wanapewa? Condition ni gani hiyo ya kupewa? Juu hawa vijana wengi hapa wanafaa wakuwe na hiyo pesa basi, lakini William Samoei Ruto, pesa ya World Bank umeamua ujifanye kuna program inaitwa Nyota, kisha uiweke kwa mfuko yako. Tunakuonea 18 Kasongo. I mean Githinji. Na mimi nataka niwaambie wananchi, msikubali kuingia kwa huo mtego wa trap ya hiyo vitu. Affordable housing inajengwa kwa public land, a land that was set aside for public utilities like hospital, schools, police stations and so on and so forth. But leo shamba ni yetu wananchi, then anajenga nyumba na pesa yetu, kisha anatuuzia sisi. Ile serikali ingine ikiingia 2027, juu hiyo ni obvious, Ruto ataenda nyumbani. Iamue hapa kulikuwa kunafaa kuwe na shule, hizi project ni za ukora, iwekwe shule hapo, wabomoe hiyo nyumba. Wale wananchi wataenda wapi? Hawapei ownership lease certificate hawana, unaingia tu nyumba kama tenant. Nashindwa wewe Ruto, wewe na hao watu wako, surely hamna concerns zingine ya kufikiria how to help Kenyans. Chenye tu mnafikiria it is how to scam them. Juzi hapa wananchi niliwaambia William Samoei Ruto after ameshindwa atafanya nini? Saa hizi nimeona juu anataka pesa ya kuhongana kila mahali, ameamua atafute donors. Alitengeneza project akasema wananchi wakuwa wanapewa ID na 2,000, kisha kujipendekeza akasema ametoa hiyo 2,000. Nani alikuwa ametengeneza hizo shida? Saa hizi Anatafuta njia ya kupata pesa kutoka kwa donors wa Fund Kenya, IMF na World Bank. Ameamua akuwe anazima stima upande moja, upande mwingine, alafu aseme hakuna sufficient power. Then aende aitishe pesa, alafu mahali anazima afungue aseme ati mnaona tumetengeneza stima. Huyo ni mwizi, si mwizi? Huyo si ni mkora? William Samoei Ruto nilisikia akisema mambo mabaya kuhusu Mama Samia. Nashangaa Ruto, wewe na Samia, yaani ni kama anaitwa Nugu, anaona ule mwingine mkundule, anaona mwenzake ame nini huku nyuma, alafu na yeye pia ni hivyo hivyo tu. Yeye ni mmoja kati ya wale madictators. Ndio maana Museveni ako na courage ya kusema ati alikuwa anapigiwa simu na Kenyan politicians aachilie our activist, anakataa, anaweka kwa fridge. Hana hata uoga ya kusema hivyo, juu anajua mwenye wako huku ni mkora kama yeye. Ndio maana Mama Samia unaona saa hizi ameamua wananchi wa Kenya ambao wako Tanzania wafungwe. Saa hizi Mkenya ambaye wako Tanzania wanashikwa kila mahali, wameambiwa kazi zote ambazo wako nazo itinerant businesses wameambiwa wazifunge, ati they are meant for those people from Tanzania. Alafu Ruto wako hapa, hakuna kitu anataka kutusaidia. Wakiwa na huyu jamaa anaitwa Madvd tumbo kubwa. He's the foreign minister na hakuna venye anasaidia wananchi. We have an embassy in nini? In Tanzania. Sijasikia wakiongea kuhusu yote. Some of our Kenyans mmeona wengine walikuwa wameuawa huko. Wengine saizi wamejaa kwa masel huko. Na tunashindwa, foreign ministry inafanya kazi gani basi? Alafu mkuje hapa kwanza kutuambia two term. Two term ni nani? Two term shenzi kabisa. Bure. Mimi nataka kuambia hivi wananchi, na ninawaambia, niwaambie suluhisho. Mr. Fix-It ako. United Opposition iko imara. Sisi kama Jubilee Party we are part and parcel of United Opposition. Venye mnaanza kuuliza sijui nani alitafuta nani. There cannot be a united opposition without Uhuru Kenyatta. Gachagua alikuwa anahitaji Uhuru Kenyatta, wao wengine wote walikuwa wanamhitaji. Na sisi tunataka kuambia hivi, the united opposition is going to make the best government from 2027 that will come and fix this nation. Na itakuwa inaongozwa na Dr. Fred Okengo Matiang'i. We are talking of legacy, of Vitael. We know for a decade yenye Matiang'i amekuwa kwa government as a minister, mumejua venye amefanya, hakuna haja ya kushinda tukiexplain. Mumeona wengine wameingia miaka mbili tatu, washaanza kutoa tumbo kubwa, wameanza kuiba. Watu hawezi simamisha project huyu Ruto ashaifanya. Hakuna mtu anaweza simamisha kitu huyu Mr. Soprano amefanya. I think ndio maana aliambiwa aende Tanzania kwa mama wenye wanaapishwa. Na mimi nimalizie kuwaambia hivi. I'm a one term person, a Jubilee representative, and mimi nataka kuambia hii nchi itapelekwa mbele bila Ruto. Yote yawezekana bila Ruto. Asante sana.